Naam, suala nyingine, nini hukumu ya kupeleka pesa za shilingi katika bureau de change, yani duka la kubadilisha pesa kule Zanzibar, na mtu akazipokea katika nchi ya Dubai kwa dirham, ukizingatia kuwa kubadilisha kisheria hutakiwa kuwe mkono kwa mkono. Je, nini tufanye ikiwa hakuna njia nyingine ya usalama kwetu? Jawabu ni kwamba kubadilisha pesa kweli kimsingi inatakiwa iwe mkono kwa mkono. Haitakiwi kabisa iwe mtu unampa pesa leo unamwambia nitachukua kesho dola zangu au dirham au riale. Inatakiwa lazima pale pale mkono kwa mkono. Lakini ikiwa lengo ni mtu kupeleka pesa kama hiwala, yani kuhawilisha pesa zako kutoka Zanzibar kupeleka Dubai, kwa vile hakuna njia ya usalama ya kuzipeleka, basi katika fatwa ya Samahati Sheikh Mufti Mkuu wa Oman Sheikh Ahmed bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah, amesema kwamba baadhi ya maulama wameruhusu ikiwa nia ni kuzituma zile pesa kule, sio nia sarfu, ingawa ndani yake imo sarfu, na sarfu maana yake kubadilishana pesa. Kwa hivyo ikiwa mtu anakusudia kuzituma zile pesa Dubai, na bila shaka kule atazipokea kwa pesa za kule, sio kwa shilingi. Kwa hivyo anasema ikiwa ni nia ni hiyo, basi inaruhusiwa hata ikiwa umezilipa leo ukazipokea baada ya wiki 2 au muda kule Dubai, kwa vile lengo lako wewe ni kuzihawilisha pesa zikapokewe kule, kwa vile hakuna njia ya usalama kwenda nazo. Na hii ni kutokana na kwamba baadhi ya masahaba wameruhusu, kama Ibn Umar inavyoambiwa radhiyallahu anhu, ameruhusu njia ambayo inaitwa asaftaja au asuftaja kwa matamshi mengine. Nayo ilikuwa ni kama hiyo, mtu anaweza kumpa mtu pesa hapa akamwambia nataka unifikishie nchi nyingine unayokwenda kwa umla yoyote ile. Kama anaweza kumpa dinara akamwambia kule nifikishie hata kwa dirham na vinginevyo. Kwa hivyo kutokana na usalama ulikuwa yani si wa kutegemewa sana katika kusafiri na mali nyingi, waliruhusiwa watu kwa namna hiyo hapo zamani, na lengo kama tulivyosema ilikuwa ni kuzifikisha pesa katika ile nchi ya pili. Na kwa maana hiyo Samahati Sheikh Mufti Mkuu wa Omani amesema kwamba baadhi ya maulama wameruhusu hata hii leo ikiwa mtu atatumia njia hii ya kuzifikisha pesa nchi nyingine kwa kuzipokea kule baada ya muda kwa sarafu ya kule ambako zinapelekwa, lakini kashartisha kwamba iwe siku ya kulipa hizo pesa kwa bei ya siku ile ambayo zinakabidhiwa. Kwa hivyo mtu anapompa yule mwenye hiyo ofisi au duka la kubadilisha pesa, basi siku ile ndio anampa kwa hisabu ya kima ya zile pesa kwa bei ya siku ile. Kama anampa mfano riale leo ni 5,000 kwa mfano shilingi, basi azihisabu kwamba leo anampa riale moja kama ni 5,000, ili kule mtu apokee riale moja kwa mfano, au dirham kadha, lakini kwa bei ile siku ambayo mtu anazitoa pesa kule Zanzibar, ndio wafanye hisabu kwamba leo kwa dirham yani itakuwa ni shilingi kadha. Kwa hivyo hizi utakazonipa zitakuwa dirham kadha. Wafikiane kabisa siku ambayo anamkabidhi, ili zikipokelewa baada ya muda kule, hata kama bei imebadilika, itakuwa tena wao hawageuzi mapatano yao kuhusiana na kima ambacho kitapelekwa kule Dubai. Kwa hivyo wanawafikiana siku ambayo yule mtu anazikabidhi pesa kule Zanzibar ni kiasi gani cha dirham ambazo atazipokea Dubai kwa mujibu wa bei ya siku ile. Hilo limeshartishwa katika njia hii, wallahu a'lam.